Diamond Platnumz ni mtu pekee ambaye ameweza kuifanya hii game ya Bongo Flava kuwa na thamani kubwa sana nje ya mipaka Tanzania kutokana na ufanisi wa kazi zake, lakini pia hata namna ambavyo amekuwa akiwekeza kwenye muziki ni tofauti kabisa na wasanii wengine. Tunaweza tukasema wapo wasanii ambao wamejifunza biashara ya muziki kupitia kwake, na sasa hivi tunaona alianzisha maswala ya karanga, Diamond Karanga, watu wengi wakaingia kwenye biashara mbalimbali, kuwekeza kwenye biashara nje ya kazi zao za sanaa. Akaja kwenye perfume, akaja kwenye record label ambapo watu wengi tunafahamu baadaye watu wengi walianzisha record labels baada yake, lakini pia ameonyesha njia kuanzia macameraman, dancers, amekuwa akiwapa thamani kubwa kiasi cha kwamba wasanii wengine kuona namna bora ya kuwafanya. So tuwezi tukapinga hilo kwamba Diamond Platnumz amekuwa njia bora kabisa ya kazi ya sanaa ya muziki wa Bongo Flava. Hata kwenye media alipofungua, wapo baadhi ambao walihisi atafeli, lakini sasa hivi ninavyosema watu wengine wameanza kufungua media ambao wanafanya kazi ya muziki na wameona fursa ya biashara kupitia yeye. Sasa Diamond Platnumz anathibitisha namna ambavyo aliweza kupata ushauri wa kibilionea kutoka kwa mchezaji nguli Cristiano Ronaldo. Ikumbukwe mwezi mmoja uliopita Diamond Platnumz aliweza kukutana na Cristiano Ronaldo, na anasema kwamba baada ya kukutana naye kikao chake aliweza kumshauri namna ya kuwa bilionea duniani, na ndipo ambapo Diamond Platnumz alipokuja na ile kauli yake ya kuwa namba moja duniani kwenye ubilionea. Anasema kwamba Cristiano Ronaldo alimuelekeza namna ya kuwekeza nje ya kazi yake sanaa na kuwa na biashara nyingi mbalimbali ambazo zinaweza zikamwongezea uchumi, lakini akamwambia kwamba anahitaji kuitunza thamani yake nje ya mipaka ya Tanzania ili kuendelea kuwa bora zaidi. Akasema kwamba kupitia kazi yake ya sanaa ataweza kuja kuhakikisha kwamba anakuwa bora zaidi kiuchumi, na ndio ushauri ambao ameweza kupewa na Cristiano Ronaldo kwa maana ya kuwekeza kwenye biashara mbalimbali ambazo zitamwongezea pesa kila siku. Wewe ambao unanisikiliza sasa hivi unaweza ukachukua pia huu kama ushauri na ukaanza na biashara zako ndogo ndogo, na kisha mwisho wa siku ukawa tajiri mkubwa tu. Maoni yako ni hapo kwenye sehemu ya comment section, lakini kumbusha kwamba usisahau kusubscribe channel hii ili wa kwanza kupata habari mbalimbali zinazohusu michezo ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Asante kwa kunisikiliza mpaka muda mwingine, bye bye.